Kwa ninachokielewa mimi ameenda polisi.
Da polisi.
Na polisi ameenda kujihami. Lakini ukienda polisi, sisi tunafanya kazi kwa niaba ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni kama mtu vile amepotea njia afu akaja nyumbani. Kwa hiyo anakuwa ametukuta.
Kaja kwenu.
Umeona hiyo kitu. Na hiyo wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo baada ya kuhisi kuwa ametukosea, alihisi kabisa kwamba kitakachofuata hapa ni kitu tofauti.
Tali. Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Bana, sasa hivi kama ukitazama pembeni yangu hapa niko na washikaji fulani hivi ambao wamevimba, wamejaa vizuri yani. Nadhani unaelewa shughuli zao. Hawa ni miongoni mwa viongozi wa chama cha mabounce ama mabodyguard Tanzania. So na stori nyingi sana kuzungumza nao kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea hivi majuzi kati hapa kuhusiana na swala zima la Mwijaku kutumia vibaya kwenye kurekodi na video zake na vitu vingine kama hizo. So yote ataenda kuyazungumza nao, tuambie ni kipi hasa ambacho sasa wamekimaliza ama bado shughuli ziko vile vile. Blaza, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Safi, hali vipi?
Glasi za kutosha.
Ah, kidogo kidogo kidogo.
Hivi bodyguard na miwani kama hiyo mara nyingi inasaidia nini hasa?
Hii haihusiani na bodyguard pia, lakini inahusiana na swala mazima ya ulinzi na usalama. Mtu ambaye anatumia miwani, unaona anatumia miwani nyeusi, ina maana kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu mimi kama nakulinda wewe, lakini nakulinda dhidi ya chochote ambacho kinaweza kukuathiri au kukudhuru.
Okay. Oh.
Kwa hiyo wewe upo hapa, lakini mimi na deals na hizi angles kiusalama.
Okay. Oh.
Kwa hiyo kama na deals na cloud, siangalii mtu mmoja au siangalii sehemu moja, naangalia sehemu nyingi.
Okay.
Na siri kubwa ya adui anacheza na macho.
Nacheza na macho.
Kwa hiyo sasa nikivaa glass black, unaona black, umeuliza ni glass black, why ni black?
Yes, yeah.
Black yeye anaona glass, mimi namuona yeye. Kwa hiyo kama mimi niko hapa nime eye contact hapa, lakini naangalia huku, yeye hawezi jua.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo atanidhuru iwapo tu atagundua mimi nimeangalia huku, yeye anaweza akatumia hiyo loophole ya kunidhuru au kumdhuru yule mtu ambaye namlinda.
Okay. Okay.
Ndio siri kubwa, ni kifaa kimojawapo ambacho kinakamilisha masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Ah, okay. Sawa sawa. Basi inakuwaje?
Asalama, mambo kwema.
Kwema kabisa. Naona umewahi.
Vae miwani manake kihalisia ukiona buti nyeusi basi ujue miwani nyeusi iko hapa juu.
Okay. Hii ndio inakupa vizuri zaidi katika masuala mazima ya ulinzi.
Ni uniform ya ulinzi. Alafu ukiangalia unaona hiyo.
Life Security Service.
Life Security Services, hiyo ni kampuni ambayo imezaliwa na chama cha BBT. Kwa hiyo kila mwanachama yoyote wa BBT ana uwezo wa kufanya kitu na kikawa ni bidhaa ya chama.
Okay, sawa. Pengine mara nyingi sana aga napoona mabodyguard wengi wanakuaga masuala ya kuvaa vyeni na vitu vingine mara nyingi aga mara chache sana, lakini brother hapa nimeona umepigilia hiyo. Pengine hii kwenye sheria ama na.
Alafu atakuja yeye mhusika.
Okay, sawa.
Kitu ambacho umeuliza wewe ni mazoea. Na ndio hayo hayo yanayoleta mazoea ya ajabu. Kwa sababu tunapokaa nyuma ya mtu hivi, waga inaonekana kama sisi ni watu wa mwisho, hatuwezi kufanya chochote. Kumbe sometimes hizo hela tunazozipata huwa tunaziwekeza kwenye mambo muhimu sana. Nikikwambia idadi ya bouncers ambao wamejenga na idadi ambao wao wanaonekana kwenye ma TV wanapiga kelele wamejenga ni wachache sana. Japo tunakufa tutaacha kila kitu, tutaondoka kama tulivyo, lakini pia tutakuwa tumeacha alama kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, kuvaa hivi ni kuonyesha usmart, na hivi vitu vina gharama kubwa. Kaonyesha usmart, kaonyesha kuwa yeye ndani ya nje ya maisha ya bodyguard kuna maisha ya kibinadamu yanatakiwa yaendelee. Usmart na kila kitu, na ndio sifa hasa ambayo inatupelekea huko. Mengine azungumze yeye kwa sababu ni yamemlenga.
Mimi nadhani tu kwanza tujiintroduce kabisa. Ni brother, kwa mtu ambaye kufahamu labda nataka kutambua jina lako nani?
Kwa jina naitwa Jitu la Kale.
Jitu la Kale.
Jitu la Kale mwamba wa kusini. Hey.
Body chuma.
Ya, umeona?
Okay, sawa.
Labda swali uliouliza na ndugu yangu kidogo amenisaidia kulifafanua.
Yeah.
Unajua leo sipo kazini. Leo sipo kazini. Nimetoka kama jitu au kama mwanafamilia.
La kale.
Ehe. Nikitoka kama jitu la kale. Kwanza mimi ni watu usiku kukaa hivi.
Usiwi.
Yaani wewe uruhusi kukaa na mimi hivi. Unajua ukae kule futi 100 na mimi. Nipo kazini.
Distance ya kutosha.
Yes, lakini sasa hivi nipo kama familia ambayo kama ninavyoishi mtaani kwangu na wananchi wangu, umeelewa eh? Kwa sasa hizi nimetoka, nimekula vitu brain.
Okay.
Sipo kazini.
Kazi.
Ehe, lakini kwa nipo kazini hata simu yangu mimi mwenyewe ya mfukoni nikiwa nipo kazini siruhusiwi kuishika.
Usi kushika.
Umeelewa? Mimi nacheza na engo tu. Mimi nacheza na hengo.
Na yeye.
Umeelewa? Labda afu na kingine ulimuuliza brother hapa kiongozi wetu kwamba kwa nini tunapenda kuvaa miwani meusi. Hii miwani kama alivyokujibu kiongozi, unajua mimi nikiwa sina miwani, nikiwa nipo kazini, adui yako ni rahisi kukuona kwamba unamwangalia. Umeelewa? Lakini sasa hivi naweza kaongea na wewe, tunaangaliana hivi. Lakini macho yangu akaangalia engo ile, jicho yangu likaangalia engo ile. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama unataka kufanya kitu, mimi ni rahisi kukujua kuliko nikiwa sina miwani.
Okay.
Umeelewa? Kwanza wewe utaniona mimi kwamba kumbe jamaa niangalia. Lakini nikivaa miwani wewe utajua kama mimi nakuangalia wewe.
Unakuwa na bashiri sasa.
Kwamba utaniona nione. Kumbe mimi nakuona. Kwa hiyo tunakuataki mapema. Kwa hiyo kuna maisha tofauti na kazi. Labda kama una swali lingine.
Okay, sawa. Nirudi kwa brother hapa. Juzi baada ya mkutano na waandishi wa habari kuna vitu vingi sana ambavyo vimeendelea na watu wakaanza kukifahamu hiki chama cha mabodyguards. Inawezekana kuna watu ambao pia mpaka sasa hivi bado hawajakifahamu vizuri. Naomba kidogo umuelezee mtu ambaye hakifahamu na namna gani ambavyo mnapambania sasa kurekebisha, mweke zile principles za mabodyguard ziweze kufanyika.
Chama cha Bouncers and Bodyguard kwa maana ya BBT, Bouncers and Bodyguard Tanzania. Maana yake ni chama ambacho kimekusanya vitu viwili, bouncers na kimekusanya bodyguards. Bodyguards ni watu ambao wanajishughulisha na masuala ya ulinzi. Bouncers ni miradi yetu sisi kama chama, kwa sababu ni watu wanaonyanyua vitu vizito, yani watu wanaohusika kwenye michezo. Nafikiri unajua ukienda Olympic au ukifuatilia kwenye hizo channel za Olympic na wapi ambao kuna uvutaji wa magari, kunyanyua vitu vizito, kurusha tufe na nini, ni watu wenye nguvu zao ambao ndio bouncers. Katika upande wa chama pia tunasimamia watu hao. Kwa hiyo chama kama chama kimekusanya hizo sehemu mbili, lakini tumebase sana kwenye masuala ya ulinzi kwa sababu ndio vitu vya kila siku. Hii masuala ya miradi na michezo ni sehemu ambayo inatupatia kipato cha kuweza kukidhi baadhi ya mahitaji ya chama. Kwa sababu chama kina watu ambao wanahitaji huduma pia, na pia sisi ni binadamu. Kuna watu wanapata matatizo, kuna watu wanafariki, kuna watu wanazaliwa. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Kwa hiyo kuna raha na starehe namaanisha. Kwa hiyo ile kipato tunachokipata huko ndio kipato ambacho kinatufanya sisi na tutaanza matamasha soon ya ndani kwa ndani ili mambo yawe sawa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivyo tupate kipato cha kuweza kusaidia wenzetu ambao hawapo, lakini pia jamii yetu pia ina watu ambao wanahitaji msaada. Sasa sisi kama sisi kupitia nguvu ya serikali tunayopewa na jeshi la polisi, tutafanya hiyo michezo, tujipatie kiasi ambacho tutaweza kwenda kutoa misaada baadhi ya maeneo ili kusapoti jitihada za mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana kuweza kutujenga na kutuweka katika mazingira ya kueleweka zaidi.
Okay, sawa. Nirudi kwa kiongozi hapa. Baada ya mkutano wenu kuna watu ambao wamejitokeza na wakasema kama kila ambacho mmekifanya sio sahihi, mmeenda kumwataki mtu mmoja ambaye ni personal, kwa maana ya Mwijaku. Kama kiongozi, kila ambacho ulikuwa mnakisemea kwa watu waweze kukifahamu na sheria zifuatwe, unadhani kwa nini watu wamekuja na kuanza kutoa negative comment, kwa maana kuona kama like kama mmekosea kila ambacho mmekifanya?
Okay. Kwanza niweke wazi kwamba hatukuwa na press kwa ajili ya Mwijaku. Tulikuwa na press kwa ajili ya maendeleo ya chama na namna gani unaweza kujiunga kwenye chama na chama kinafanya nini na kina kazi gani na kipo kwa ajili gani. Hilo lilikuwa ndo main objective ya chama kwenye ile press. Hili la Mwijaku liliingia baada ya sisi kuonyeshana tuko strong kwenye utendaji wetu, lakini why kuna watu wanachezea wanachama wetu, yani watendaji wetu ambao wanachama ambao tasnia hawa sasa hawa wanachama ambao ni bouncers, kwa nini wanachezewa? Kwa hiyo wale ndio picha mzima ya nini ya chama, wanavuliwa, wanashikwa matiti nini, ukatolewa mfano wa Mwijaku. Hapo ndio ilipokuja swala la Mwijaku. Lakini sisi hatukutrendi kwa ajili ya Mwijaku, tumetrendi kwa ajili ya kazi zetu, shughuli zetu, na si wenyewe ni trender.
Na hatuwezi kumwongelea Mwijaku.
Umeona eh?
Mwijaku ni mtoto mdogo sana.
Sasa hapo nakuja kwenye masuala mazima ya hilo swala. Lile swala kuna watu wamechukulia negative na kuna wengine wamechukua positive. Lakini twende kwenye ukweli basi. Na hao wakae kwenye ukweli. Lile swala la Mwijaku ni sawa? Kama ni sawa kwa wao, kwa maono yao, sidhani kama watakuwa kweli wana akili timamu. Kwa sababu ni mtu ambaye amedhalilisha. Ule ni udhalilishaji, unamfunua mtu, unashika matiti ya mwanaume mwenzio. Lakini pia kwenye hizi nyakati za mwisho za dunia ambazo hata maandiko yanasema kuna utofauti saizi, kuna yani kuna wanasema tofautisha kazi ya kijana Yaani kazi za mvulana usimpe nani?
Mwanaume.
Kazi ya mwanaume usimpe mvulana. Yaani kuna uvulana na wanaume. Hiyo natuchanganya. Kuna wavulana sehemu fulani wanaonekana, halafu kuna wanaume kama
Kosa liko wapi hapo? Kwa sababu bodyguard mwenyewe amekubali kufanywa vile kila ambacho
Okay, sasa ndo narudi. Sasa sisi kama chama, ukijiunga kwenye chama utakuwa na weledi, utakuwa mwanachama, utakuwa unapata mafunzo ya mara kwa mara, utafuata taratibu, utafuata zile sheria na mipaka ya kufanya shughuli zako. Na lazima kuwe na hivyo vitu. Na hiyo mipaka sisi kama chama ni wawakilishi wa jeshi la polisi katika ulinzi na usalama kupitia Kamishna ya Polisi Jamii Tanzania ambayo inaongozwa na Kamishna CPCP Faustin Shilogile. Lakini pia jeshi liko chini ya IGP Wambura. Yeye anatoa miongozo ambayo inapitia polisi jamii katika kushirikisha wananchi katika kufanya kazi za ulinzi na usalama. Sasa ile dhamana ya kushirikishwa na sisi tupo humo kama bodyguard. Tunafuata hiyo misingi na mifumo. Kwa hiyo sasa ikionekana sasa wewe umeona polisi au trafiki barabarani anavuliwa shati anashikwa maziwa.
inakuwa kidogo ileti picha nzuri.
Sio kidogo, yani haiko.
Haipo.
Sasa sisi ni wasaidizi wa jeshi la polisi katika ulinzi na usalama tukiwa kama chama cha BBT maana na wanachama wetu.
Oh.
Sasa kama pale trafiki barabarani ambaye anakutana na magari zaidi ya 2000 kwa siku hajawahi kushikwa matiti, inakuwaje huyu bouncer mmoja ambaye anakutana na mtu mmoja tu huyo Mwijaku kwa siku anashikwa matiti?
Kidogo inakuwa haipendezi.
Kidogo haipendezi.
Haipendezi.
Lakini pia kuwe na mipaka basi kati ya wewe na yeye. Huyo amekupa dhamana ya kumlinda, sio dhamana ya kuchezea mwili wako. Umeona? Kuna mipaka kati ya wewe na yeye ya utendaji kazi. Sasa wale ni wauni, inaonekana ni watu ambao wamefanya tu mazoezi, wamejaa mwili, wakaomba ile ajira au walifuatwa, hatujui. Umeona? Sasa sisi, mimi narudia tena kwamba Mwijaku ametusaidia kuwapata wale ambao hawajitambui. Sasa waje kwenye chama wapate weledi, wapate mifumo ya kufanya shughuli zao, wapate taratibu za nini wafanye ili wawe smart katika utendaji kazi wao.
Okay, sasa turudi hapa kwa kiongozi pia. Kuna hili ambalo Mwijaku ametoa shutuma kwa kwenu, kwa uongozi wenu kwamba mmejaribu kufanya mbinu za kuweza kumuua yeye, kumpotezea maisha yake, mmejaribu kupeleka mpaka sumu, vingi amevizungumza na kwenda mpaka kuchukua vitu kwa mahakamani na kwenda kwenye jeshi la polisi. Kama kiongozi, ni kweli mlijaribu kufanya hizo attempt kwa Mwijaku?
Lakini ukisema swala la mahakamani, ukisema swala la nini, lazima ni prove kwamba wewe umeona wapi
Ameandika yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram.
kwamba ameenda mahakamani, kaenda polisi nafikiri. Kwa ninachokielewa mimi ameenda polisi.
Da polisi.
Na polisi ameenda kujiami. Lakini ukienda polisi, sisi tunafanya kazi kwa niaba ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni kama mtu vile amepotea njia afu akaja nyumbani. Kwa hiyo anakuwa ametukuta.
Kaja kwenu.
Umeona hiyo kitu. Na hiyo wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo baada ya kuhisi kuwa ametukosea, alihisi kabisa kwamba kitakachofuata hapa ni kitu tofauti. Kumbe sisi hatupo huko, na ndio maana tulifanya press ni kwa sababu ya kutoa elimu. Press haikuwa ya Mwijaku kama alivyosema kamanda. Press ilikuwa ni ya kutambulisha chama, kuhakikisha kile chama kila mtu anajua utaratibu wa kazi zetu, utendaji na kila kitu ambacho ndio lengo halisi. Lakini waandishi wa habari waliuliza vile ambavyo walivyoviona kwamba tumeona kuna watu wameshikwa hivi na hivi, wale wanatoka kwenye chama au hapana.
Wanyama hoteli hapo.
Kwa hiyo tuliona sisi wale hawatoki kwenye chama chetu, na kwa sababu hawapo kwenye chama chetu, lakini tunaliona lile tendo ni la udhalilishaji. Kwa hiyo ni vyema, kwa sababu wale jamaa wameakti kuwa kama sisi, tukawa tumeomba tena, tulitumia hiyo kauli ya tunaomba afute. Sasa katika mazingira hayo ya ufutaji, yeye ndo aliona kama jeuri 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 jeuri, kitu ambacho kiukweli hatukufurahishwa nacho. Na sisi tulisema tutafuatilia, ina maana tutafuatilia kisheria, sio tumfuatilie kihuni, kwa sababu sisi sio wahuni. Alafu ile meza walikaa watu wakubwa sana ambao wanatoka makao makuu ya jeshi la polisi, kama wazazi wetu wa kazi hizi, walezi. Kwa hiyo kauli pia sasa hivi tutahitaji tu aifute pia, na afute vyote alivyoandika kuhusu sisi. Kama hataweza, basi mwanasheria wetu wa chama atashughulikia.
Tayari na nyewe mmeanza kulipeleka kwenye vyombo husika kwenye hili.
Sisi tunapeleka kwenye vyombo gani husika wakati ndio vyombo vyenyewe? Chombo gani sasa tunakwenda?
Kwa maana jeshi la polisi labda mweze kushirikiana nao pia mwataarifu kwamba
Sisi ni polisi pasipokuwa na polisi, na wewe unatakiwa uishi hivyo, uishi humo. Wewe ni polisi pasipokuwa na polisi, kwa sababu likitokea tatizo hapo unapiga simu wapi?
inabidi kwanza ujitetee mwenyewe.
Unapiga, utajiteteaje wewe? Wameshaingia watu wana balaa.
Unajiteteaje? Yaani msaada wako wa kwanza ni upi? Taarifa mzee. Taarifa unaipeleka wapi?
Oh.
Jeshi la polisi ndio linakuja kusaidia.
Hapo hapo.
Taarifa yako ni ulinzi tosha. Si umenielewa? Kwa hiyo yule bwana amekurupuka eka eka huku na kule, kaona kateleza, mwisho wa siku karudi kaja nyumbani huku kwa ambako sisi tupo. Kwa hiyo hata sisi nikikwambia mwanasheria wetu, mwanasheria yuko ndani ya hii taasisi na ndio waliotengeneza katiba, kanuni na kila kitu. Kwa hiyo hivi vitu viko ndani kisheria. Kwa hiyo tumeamua sisi ni kama wasemaji, wawakilishi wa wanachama wengi ambao wako huko nyuma. Kwa hiyo tumesema, lakini taratibu za kisheria na mambo yote kuna mwanasheria wetu ambaye tukiona mtu tumesema ameshindwa kutuelewa, sasa tunakwenda kiutaratibu.
Mlikuwepo naye leo. Ni yapi ambayo mmezungumza naye Mwijaku leo? Kipi ambacho mmezungumza naye leo?
Kikubwa kwa sababu si ni chombo, ni taasisi, ni chama ambacho kinajitambua. Jambo la kwanza baada